Inatosha sasa. Umemsikia mke wako alichokisema?
Mambo ni sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, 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 Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo vipi? Mambo sawa sawa, mambo moto.
Haleluya. Halo. Ni kweli kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu ni moto moto. Naamini ya kuwa siku ya leo, maana aliyekuja mahali hapa hatatoka kama alivyokuja. Naamini siku ya leo watu mtafunguliwa, watu mtapokea na watu mtaponywa. Maana tunaye mtumishi mwanangu mpendwa ambaye Mwenyezi Mungu anamtumia katika viwango vya hali ya juu sana. Naamini kati ya mtu yeyote aliyekuja mahali hapa hatatoka bure. Kama una vifungo utafunguliwa leo, watu mtapokea, na kama una shida basi leo utapokea. Alex, karibu mwanangu, wape kile alichokupa Mungu ukawaletee.
Kipekee namshukuru Mungu kwa kunipa neema hii ya kusimama madhabahuni hapa. Tumshukuru Mungu. Asante Muumba mbingu na nchi na ardhi. E Mungu, tunakushukuru. Asante kwa neema hii Bwana ambayo umenipa ya kusimama madhabahuni hapa Bwana. E Mungu, ninakushukuru. Ninasema asante kwa neema yako Mfalme, nami ninakualika mahali hapa Bwana, ya kuwa ninaamini kupitia andiko lako ambalo unasema mkusanyikapo ama wawili ama watatu, nami ni kati yenu.
Mungu, tunahitaji uweze kuwa pamoja nasi juu ya ibada hii, uweze kuibariki, baraka zako ziwe pamoja nasi e Bwana. Nami mtoto wako nilosimama mahali hapa, ukanitumie kama chombo, ukanitengeneze, isiwe sauti yangu, bali ukawe ni wewe ukanene na wanao Bwana, wakakusikia ukisema nao e Bwana, nao ukafungue mioyo yao, ili Bwana iwe tayari kukusikia juu ya ujumbe wako wa mahali hapa leo. Roho yako Mtakatifu akaseme nasi, akatufundishe, maana ndiye msaidizi wetu. E Mungu, tunakushukuru. Ninasema asante, nami nikiamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naam, tufungue katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 5:12. Amina. Nitasoma kwa uweza wa jina la Yesu. Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Nitarudia. Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni jinsi gani Ayubu alikuwa akisema na Mungu. Mungu alikuwa akimdhibitishia kwamba yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu ambao wako kwa ajili ya kugeuza kweli kuifanya ndivyo isivyo. Amina. Sasa Ayubu, Mungu akawa anamdhibitishia kwamba yeye huyabatilisha na makusudi yao hayawezi kutimia ikiwa yeye Mungu yupo. Amina. Maanake Mungu alikuwa naye kwa kipindi ambacho alikuwa akipitia. Lakini ni kwa sababu gani Mungu alikuwa akimwaminishia Ayubu? Kwa sababu Ayubu imani yake ilikuwa ni thabiti. Imani yake ilikuwa bado haiko katika mashaka. Bado alikuwa akimwamini Mungu yuko pamoja na yeye hata kipindi ambacho alikuwa akipitia. Na ndio maana Mungu akasema naye, akasema yeye huyabatilisha mashauri ya wadanganyifu na mikono yao isipate kutimiza makusudi yao. Ambapo ukija kutazama katika Waebrania 11, katika Waebrania 11 neno la Mungu linasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ayubu imani yake ilikuwa ni thabiti kwa sababu alikuwa anaamini Mungu yupo na anaendelea kumtetea. Pasipo imani si kitu mbele za Mungu. Yawezekana ukiwa unamwamini Mungu lakini imani yako ikawa ni haba. Lakini kama una imani ya kweli ndani yako, huwezi kuwa na mashaka. Huwezi kuwa na mashaka juu ambayo unayapitia. Utaamini Mungu atakuokoa na kukuvusha na kufikisha mbali. Amen. Yawezekana hapo ulipo wewe kuna changamoto ambayo unaipitia, lakini amini Mungu atasema na wewe. Amini Mungu atakuvusha. Amini Mungu atakuokoa. Amini Mungu atakutengeneza. Wale ambao wanakudharau kesho atakuona kwamba wewe ni zaidi ukiwa unapendeza. Shida ni kwamba ni wewe umesimamaje. Shida ni kwamba wewe ndani yako kwamba unasadiki vipi mbele za Mungu. Imani pia ni silaha. Maanake imani ni silaha ya kukulindia wewe yale ambayo yanakusibu. Ndicho ambacho Mungu anachotazama yeye. Anatazama moyo wako wewe, unasadiki nini? Kama unasadiki ulimwengu, usimsadiki ulimwengu, bali msadiki yeye, kwa sababu yeye ndio njia na uzima, kwa sababu yeye ndiye msaada, kwa sababu yeye ndio anaponya, yeye ndio anainua walioanguka, anawapa nguvu wale wanyonge, hawezi kuwaacha hapo mlipo. Amen. Unajua Mungu wetu ni wa tofauti sana. Mungu wetu ana utaratibu fulani ambao ni mzuri, lakini inategemea ni wewe jinsi ulivyokaa, mahusiano yako wewe na Mungu. Umeyatengenezaje? Umeyatengeneza katika hali ya kawaida, katika hali ya mazoea, ama umetengeneza kwa utaratibu ambao ukimpendeza Mungu? Manake Mungu huwa hatazami kwa sababu tu ili mradi unaamini kama unaabudu kama desturi. Mungu anachotazama kwamba wewe moyo wako umeweka wapi? Moyo wako unasadiki nini kwake? Moyo wako wewe unamwamini kwamba yeye yupo? Moyo wako wewe unamuona kwamba yeye ni msaada kwako? Moyo wako wewe unamkiri kuwa yeye ni msaada, kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, ama unasadiki vitu gani? Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Ayubu alikuwa yuko tayari kusikia, na ndio maana Mungu alisema naye hawezi kumvusha. Haikuwa na shida kwa imani, lakini shida kubwa Kristo leo tumekuwa tuna imani haba, na ndio maana wakati mwingine tunapitia mengi magumu, tunashindwa kupanua sauti, tunashindwa kuinua midomo yetu na kumwambia Mungu, mimi niko hapa, nahitaji msaada wako, nahitaji univushe mimi, maana changamoto nyingi inanikabili mimi, nashindwa kutambua mengi yananikabili, sielewi mimi, lakini wewe ndio msaada wangu, wewe ndio utanivusha mimi, wewe ndio utanitoa kwenye mto huu. Nishike Baba mkono, maana wewe ndiye muweza. Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe. Kama wewe unamwamini Mungu aliye hai, kwa nini mtegemee mwanadamu? Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unatosha Bwana.
Habari zenu? Natumaini wote ni wazima. Leo nimeona niwaite hapa tujaribu kukaa kudiskasi. Unajua kampuni hamna kitu kizuri kama kunafikia kipindi mnaangalia mlipotoka na mnapokwenda, kwa sababu masoko sasa hivi yanabadilika. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tukifanya kufanya hii aluminium na hii kioo aluminium, tutafanya kitu ambacho kitakuwa tumefanya mapinduzi makubwa. Hata mteja wetu akichukua ana uhakika anakaa na hichi kitu kwa muda mrefu.
Mimi na timu yangu tunashukuru kwa maelekezo haya. Mtazingatia na kutoa maelekezo thabiti ili kuweza kufikia malengo ambayo tumeweza kuweka kama kampuni. Kwa hiyo mimi niahidi kwamba mimi na timu yangu hatutakuangusha.
Hakuna Tanzania wanayebadilisha hizi tenki za plastiki. Watu washazoea kuziba magundigundi, maaradaiti, masuper glue, ikipata moto zinaachia. Lakini sisi tukibadilisha hii kutengeneza, nakwambia hivi, hayo ni mapinduzi ambayo watu watashangaa.
Kozi oye.
Kijito cha utakaso nizame huoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame huoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Hivi unataka niongee kwa lugha gani ambayo wewe unayoielewa ili ujue kwamba sihitaji kero kutoka kwako?
Lakini mume wangu,
Nani mumeo? Wewe unaweza kuwa na mume kama mimi? Naongea na wewe.
Lakini mume wangu nilikuwa nakuamsha upate kujiandaa kwenda kazini. Muda umeenda. Na kelele za asubuhi sio nzuri. Ukiamka tu kelele. Kwa nini lakini mume wangu? Na ukitoka kazini leo upite saluni upate kutoa hizi ndevu maana hazinibariki. Twende ukajiandae usije ukachelewa. Lakini mume wangu.
Nani mumeo? Wewe unaweza kuwa na mume kama mimi?